Mwenye umri wa miaka 74 aliyotoweka kwa siku 7 baada ya kusombwa na mafuriko ya mto Athi eneo la Ndeini ameokolewa. Nyolo Ngeti aliyekuwa anachunga mifugo wake kwenye kisiwa hicho kabla ya viwango vya maji kuongezeka alisombwa na maji baada ya mvua kubwa. Nyolo anasema kuwa hakula chochote kwa siku 7 na alilazimika kuyanywa maji hayo ili kuishi. Makundi kadhaa yalijumuika yakiongozwa na jeshi la ulinzi kwa lengo la kumwokoa.
Na nilisombewa ni maji pale kwa Kithama, na maji ikawa mingi kwa wiki mzima, na niliona sita sana kwa sababu siyakuwa na chakula, lakini kwa usaidizi wa Wavinya Ndeti akaniletea isiwa.
Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto, tafadhali uweze kulala huko, na watu wakae waingie manyumbani zao mapema. Na kama mvua imekuja mingi, tuendelee kujuliana hali, uweze kujua mtu familia yako iko wapi, ndiposa tuweze kujuliana hali, tuweze kujua kama mtu ameshikwa na hili janga la mvua, na ndiposa tuweze kushirikiana pamoja.